Marehemu Bibi Titi Mohamed alizaliwa mwaka 1926. Ni mwanasiasa aliyeweka alama katika harakati za uhuru wa Tanganyika na mapinduzi ya Zanzibar, na vile vile baada ya mapinduzi ya Zanzibar na uhuru wa Tanganyika na baadaye muungano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na katika kumkumbuka leo hii nitazungumza na wanasiasa wa Kongo wa miaka mingi. Nazungumza kwa nyakati tofauti na Bibi Salama Mzee Majaliwa ambaye yeye alikuwa ni mjumbe wa tawi la Kisima Majongoo ASP kipindi kile, alifanya kazi kwa karibu na Bibi Titi Mohamed, na vile vile nazungumza na Bi Khadija Jabir ambaye alikuwa katibu msaidizi wa Umoja wa Vijana ASP tangu mwaka 1957, na Bi Salama yeye alikuwa ni mwanachama wa ASP tangu mwaka 1959. Tutasikia mengi kutoka kwao. Mimi ni Fatma Matulanga kutoka Zanzibar, karibu jiunge nami. Tunamsoma kwenye magazeti ya zamani, tunasoma taarifa zake kwenye vitabu, lakini vile tunaona picha zake za zamani katika harakati za kabla na baada ya uhuru pamoja na harakati za kabla na baada ya mapinduzi. Ni nani Bibi Titi?
Bibi Titi alikuwa hodari na alikuwa shupavu. Popote pale anaingia Bibi Titi, na akifika hapo anahamasisha wanawake, lazima wanawake tushiriki ili tutafute uhuru. Hii ni nchi yetu na sisi ndo wanawake, kwa hiyo kuna haja ya kutafuta uhuru katika nchi yetu. Wakati huo Tanganyika na huku Zanzibar. Hapa Zanzibar alikuwa anakuja Bibi Titi akituhamasisha kwamba wanawake wa Zanzibar muwe hodari, muwe vifua mbele, tutafute uhuru. Hii ni haki yetu, ni haki ya wanawake, ni haki ya wananchi wote. Kwa maana hiyo lazima tuhangaike tutafute uhuru. Kwa hiyo Bibi Titi alikuwa hodari sana. Bibi Titi alikuwa hodari.
Bi Titi Mohamed alikuwa kiongozi, na alikuwa kiongozi sana kwa ajili ya kutukusanyisha sie kina mama. Kina mama wa zamani pale mwanzo mwanzo, unajua tulikuwa tumelelewa ile hatujui kitu chochote. Sie kina mama wa nyumbani, wakulima, tulee vitoto vyetu na kuwatunza waume zetu tu basi, lakini tulikuwa hatuna kitu chochote chengine. Lakini Bi Titi katika kutafuta uhuru akatukusanyisha sisi wanawake, kutueleza, kutuamsha, kutufahamisha kama sisi kina mama na sisi tuna umuhimu gani wa katika hii nchi yetu.
Akafanya mkutano wa hadhara Darajani. Wakati huo Darajani kunaitwa mpakani, yani mpaka kule na mpaka huku. Alikuja hapo akazungumza na vikundi vya wanaume na wanawake, hata wengine wakathubutu kupiga mawe, kurusha mawe, kwa sababu maneno ya Bibi Titi yalikuwa yanasisimua katika mwili. Kwa hivyo wale wapinzani wakawa wameingiwa na hamasa, kwa nini Bibi Titi anawashajisha wanawake na watu wote wa Zanzibar kwa vyovyote vile wawe na uhuru wao. Kwa hiyo Bibi Titi ni mwanamke hodari. Bibi Titi kafanya kazi ya TANU, kafanya kazi ya Afro Shirazi.
Bi Titi akatembea kila kitongoji, kila mahala ili kuwakusanya wanawake wawe kitu kimoja. Na sisi kama kina mama tukamsikiliza mwenzetu, tukaona huyu mwenzetu kajitolea, mbona hadhuriki, hakuna kitu chochote kinacho maneno yenu sasa ya kumkwaza. Kwa hivyo na sisi tuingie uwanjani, na sisi tukaingia uwanjani, tukawa Bi Titi kiongozi wa kina mama wa mwanzo.
Sasa wakati huo ilikuwa mwanamke hawezi, hasa kwa Zanzibar. Hasa kwa Zanzibar ilikuwa mwanamke sana. Kulikuwa kuna wanawake maalum. Mtu wa mwanzo alikuwa ni Mama Fatma Karume, ndiye aliyopanda akasema kwamba tunataka wanawake wapige kura, Mtu wa pili alikuja yeye.
Wanasema huwezi kuzungumzia harakati za uhuru wa Tanganyika na mapinduzi ya Zanzibar bila kumtaja Bibi Titi Mohamed.
Haiwezekani kwa sababu si kiongozi yule alikuwa. Yule alikuwa kiongozi. Sasa utaweza kusema tano hukumtaja Mwalimu Nyerere? Unaweza ukasema Afro Shirazi hujamtaja Mzee Karume? Huwezi. Katika siasa lazima watu hawa ndio chumvi, chakula hakiwiwi, hakinogi na hakiwi kama hawakuweza kuwataja. Na kama utakuwa hukuwataja mwezi wa fadhila, kwa sababu hawa ndio waliotuongoza hata tukafikia hivi. Haya yote tena sasa hivi tunafuatilia tu. Haya yote walikuwa wanayasema wao. Iliyobakia sasa hivi sisi tunatekeleza. Wamekisema tulale katika majumba mazuri, tuwe wazuri, tuishi vizuri. Si ndio hivi tunajiendeleza sasa hivi sie wenyewe. Wenyewe tunatamani tunajenga, tunavalia uzuri. Tulikuwa hatuna haya. Lakini wao walikuwa wanayasema tunataka nchi yetu, watu wetu wawe hivi. Ndio hivi sasa tulivyo.
Wakoloni walikuwa hawataki Waafrika wapate nchi yao, na hali kadhalika na Zanzibar vile vile, mtawala naye sultani alikuwa hataki Waafrika wapate nchi yao. Kwa hivyo Bibi Titi alikuwa anawaeleza hasa kwamba hii ni nchi ya Waafrika, kwa maana hiyo lazima lazima tupate uhuru. Ndio hayo maneno yalikuwa hawayapendi kuyasikia hata kidogo. Kwa maana hiyo wakawa na hamasa, wanamwambia wewe Mtanganyika, imekuhusu nini Unguja, imekuhusu nini Zanzibar? Lakini Bibi Titi alikuwa anafika Unguja, na wakati mwingi sana alikuwa anakuja. Anakuja na dhahiri, anakuja na siri siri. Lakini tulikuwa tunakutana naye, tukizungumza naye, akitupangia au tukipanga naye. Kwa hiyo Bibi Titi ni mwanamke ambaye alikuwa shujaa. Wakati ule wanawake shujaa walikuwa kidogo, lakini Bibi Titi alikuwa anathubutu kupanda katika kiriri, akajieleza, akaeleza na watu wakamjua anazungumza kitu gani. Kwa hiyo Bibi Titi ni mwanamke shujaa, mwanamke wa mfano. Yaani hii leo lazima kuwe na mfano wa kumpigia Bibi Titi.
Unasema alikuwa anakuja kwa dhahiri na kwa siri. Hebu tueleze kwa dhahiri ilikuwa kwa aina gani na kwa siri ilikuwa kivipi?
Kwa dhahiri alikuwa anakuja, akija katika mikutano kama mikutano ya chama ndani alikuwa anakuja. Na dhahiri alikuwa anafanya mikutano ya hadhara. Alikuwa anafanya mikutano ya hadhara. Watu wote walikuwa wanamsikia. Na mikutano ya siri tulikuwa tunakutana naye wenyewe siri. Wanawake tukizungumza, vijana walikuwa kutana naye anaeleza. Kwa hivyo ilikuwa hiyo ni mikutano ya siri ndani, lakini alikuwa anakuja mara kwa mara Zanzibar.
Ilikuwa ya siri kwa kipindi hiko, lakini sasa hivi labda vijana wangesikia siri gani au mikakati gani mlikuwa mkikaa sasa mnaipanga.
Yaani mipango ya wakati huo tofauti na mipango ya sasa hivi. Kwa sababu wakati ule tulikuwa tunadai. Kwa hiyo huwezi kumdai alikuwa nacho dhahiri hivi hivi ukasema kila kitu. Lazima vingine uzungumze ndani. Mzungumze kama wanachama, mzungumze wanachama. Na nje vile vile mtazungumza kwa kawaida kwamba tunadai uhuru, ila ilikuwa likizungumzwa halina siri. Kwa sababu tulikuwa tumetawaliwa. Kwa bara kulikuwa kumetawaliwa na Zanzibar kulikuwa kumetawaliwa. Kwa hiyo kulikuwa na haja ya kuzungumza kwamba lazima tupate uhuru. Sasa ndani ndio tulikuwa tunazungumza wenyewe, yani kuhamasishana. Kwa sababu sio watu wote walikuwa wanafahamu, watu kidogo tu walikuwa wanafahamu. Sasa lazima ukutane nao, mzungumze, mkae pamoja, alafu wajue tunataka nini au tunafanya nini kwa wakati huu.
Ilikuwaje hadi ukakutana naye?
Bibi Titi kikutana naye, kenda ofisini, kenda kwake. Bibi Titi mimi nimekwenda ofisini kwake. Nilitoka hapa kama kiongozi wa umoja wa vijana wa Afro Shirazi. Wakati ule yeye ndo kiongozi wa tayari watano wa kina mama. Nikaenda nikamwambia, Nikaenda Dar es Salaam.
Ukaenda Dar es Salaam.
Nikamwambia Bibi Titi, nimekuja kwa maksudi, na sisi kina mama tunao umoja wetu, tuko tunakujikusanya, lakini hebu nataka utusaidie na sie tuwe vipi ili tuwe Akanambia, nyie nendeni, madhali wewe umekuja kijana, kaundeni, kusanyisheni nyie vijana, muwe na muite umoja wenu, umoja wa Women Section, Afro Shirazi Women Section Youth League. Itaonekana tofauti, huku wanawake huku wanaume. Mtakuwa. Tukarejea hapa tukaanza kamba.
Mimi Bibi Titi kwanza alikuwa anakuja katika mtaa wa Kisuma Majongoo, mwalimu akifuatana na ujumbe wake mmoja akiwa kwa Bibi Titi.
Kabla ya mapinduzi, kabla ya uhuru.
Kabla mapinduzi, kabla ya uhuru, wakija wakifikia kwa Sheikh Karume. Sasa pale na mimi nilikuwa ni mtu wa mtaa huo. Sasa pale sisi tunatoka, jamani, wamekuja wageni, wamekuja wageni, tunafika pale tunawasalimia, tunazungumza nao, tunakaa kitako nao. Mara nyingi ilikuwa ni hivyo. Sasa wakimaliza hapo wao wanakuwa wanakwenda na mikutano mingine. Lakini tunajua kwamba Bibi Titi kaja. Kwa hiyo Bibi Titi mimi nimeanza kumuona kabla hata bado sina mbili ya uhuru. Nimeanza kumuona. Baadaye tukaja tukaonana tena katika umoja wa vijana alipokuwa akija kutuhamasisha. Wakati mimi nilikuwa mjumbe wa umoja wa vijana wa tawi la Kisuma Majongoo, nilikuwa mjumbe wa mkoa.
Wakati wa harakati za uhuru na mapinduzi ya Zanzibar, kitu gani ambacho alikuwa akikizungumza sana kuambia wanawake na Watanzania?
Alikuwa akisema tuwe wamoja, tuwe wa kweli, tukamatane. Ndio sana hiyo. Jamani, tuwe wamoja, tukamatane, tuwasemeshe waume zetu, tuwaelekeze, maana wazito wa wanaume wazito hao, wazito kweli kweli, maanake mara wengine huwa wanaogopa kujitokeza mbele. Sasa umshajiishe ili asiwe ndio ule moga moga anarejea nyuma, hasongi mbele huko. Wewe unamshajiisha, ndio ile kuwa.
Nafikiri ilikuwa elimu zaidi, kwamba alikuwa anahitaji wanawake, alikuwa anajua kwamba wanawake bado wako nyuma kielimu, alikuwa anahitaji sana wanawake katika elimu. Mara nyingi tu alikuwa akizungumza, ukimsikia kwamba anakuuliza tu, huyu kasoma, huyu hivi hivi, alikuwa tukizungumza. Sasa hilo nafikiri lilikuwa limempena katika roho yake kwamba alikuwa anahitaji apate wanawake, kwa sababu ni mmoja alikuwa na kipaji cha Mungu, alimpa kipaji tu kwamba ukiwa kiongozi lazima kuna vitu vinakujia wenyewe moja kwa moja. Alijua tu kwamba kuna wakati utafika lazima wanawake wasome na wapate maendeleo. Sasa hicho nafikiri kilikuwa kinamkereketa ndani ya roho. Bibi Titi alikuwa anakereketwa na wanawake, alikuwa anakereketwa na uhuru wa nchi. Vitu hivi vilikuwa vinamkereketa sana. Someni, alikuwa akisema someni. Hata hapa alipokuja alikuwa anatuambia vijana wenu washirikishe wasome hawa, wasomesheni, wasomesheni sana. Kila mara alikuwa akisema. Tukikaa ndani vile, muendelee, mwende mkajiendeleze. Mwende, kila mara alikuwa akisema hilo, mkajiendeleze. Mimi mwenyewe alikuwa akiniuliza, oh, umefika darasa la ngapi? Nikamwambia nimefika darasa la 6. Kwa nini hujiendeleze? Sina wakati nazaa, nitakuwa na wakati wa kwenda kujiendeleza. Kwa hiyo alikuwa nayo hiyo kwamba alikuwa anataka, na alijua tu kwamba hakuna maendeleo bila elimu. Lazima kuwe na elimu ndio upate maendeleo. Kwa hiyo alikuwa nayo ndani ya moyo wake.
Wanawake kabla ya uhuru wa Tanganyika na mapinduzi ya Zanzibar walivyopambana, walikuwa ni wa aina gani? Labda utueleze hivi sasa tusikie.
Wakati ule mwanamke alikuwa hayupo katika serikali, tumo katika chama mamangu, mpaka mapinduzi, sie tuko nje, tumekuja ingia kikweli kweli hivi. Waka wale tuliwakuta Wahindi, Waarabu wa muda wao wa kuacha wanawachwa, ndio na sie tumepata kuingia, kwa sababu kama sisi hapa tulikuwa hatuna elimu wengi. Sasa baada ya mapinduzi elimu bure ndio tukapata. Sisi kina mama tulikuwa tuna matatizo pia, wazee walikuwa hatuachii kwenda maskulini tena. Ukishakuwa mkubwa basi tena sitoke mwanangu, umeenda bakia nyumbani. Baba mwenye ujuzi Anakuachilia, unafika darasa la 8 hakuna kusoma, pesa za kulipia hana, unabakia nyumbani, unabaki na watoto. Lakini sasa hivi alhamdulillah, serikalini kuna mkopo, mnakwenda mnakopa, unapata kuendeleza kusoma. Tunaendelea kusoma. Na pia sasa hivi tumejaa serikalini watendaji, watekelezaji, na tunafanya kazi, wanatuona watu tunafanya kazi kwa bidii na kwa moyo mmoja kikweli kweli.
Lakini wanawake tu walikuwa kidogo wanagatigati, lakini nafasi ilikuwa kwa wanawake, kwa sababu ndio maana kukawa na jumuiya za wanawake. Na kabla bado uhuru Tanganyika na 64 mapinduzi Zanzibar, lakini kulikuwa na jumuiya za wanawake na zilikuwa na viongozi wanawake. Ukiacha bara kulikuwa na katibu mkuu wa wanawake akiitwa waziri, lakini Zanzibar moja kwa moja walikuwa wanawake tu toka wameanza, walikuwa wanawake ndio makatibu, wenye viti walikuwepo, wajumbe walikuwepo kabla hata mapinduzi bado.
Watu walikuwa wanamchukulia vipi kwamba ni mwanamke anasimama kwenye mimbari anazungumza? Wanawake walikuwa wanamchukulia vipi na wanaume walikuwa wanamchukulia vipi? Ukiangalia kipindi hiko ilionekana kama vile mwanamke alikuwa hana nafasi ya kusimama na kuzungumza katika siasa kulingana na tamaduni na desturi zetu.
Sisi kwa kwetu hapa Zanzibar tulimuona shujaa tu, tulimuona mwanamke ambaye alokarabuka kwa kutaka nchi yake kulinda, kusaidia, kufanya kazi. Sasa ile sisi kumuona yetu ndio nasibi tusaidia, tukazidi kwa anasema shujaa.
Wanawake kwa sababu ilikuwa chama vimeshaanza hamasa zake vimeshaanza chama. Kwa hivyo wanawake walikuwa wanafurahi, walikuwa wakifurahi sana kumuona mwanamke kajitokeza anasimama mbele ya hadhara za watu kueleza kwamba wanawake tuna haki, wanawake tunatakiwa tushiriki kikamilifu katika kudai uhuru. Kwa hivyo walikuwa wanafurahi, lakini wengine walikuwa hawataki, wengine walikuwa hawapendi, hawataki. Wanaume wenyewe wenye chama chao, kwa sababu tulikuwa wakati wa vyama. Sasa wakati wa vyama ilikuwa wanaume wale wa chama cha Bibi Titi, yani kilichoungana na TANU na Afro Shirazi, wao walikuwa wanafurahia sana, wanakifurahia sana. Lakini wanaume wengine walikuwa wanasema hata dini haikubali mwanamke kukaa akapiga makelele akasema akafanya. Hizo zilikuwa ni shutuma tu.
Nafasi ya mwanamke katika siasa hivi sasa ukilinganisha na miaka iliyopita unaizungumzia vipi?
Hivi sasa wanawake katika siasa, wanawake sasa wamechangamka. Sasa wanawake wote wanajua utawala nini. Kwa hivyo siwezi kuwasema sana, maana wenyewe wanajijua sasa hivi, wanajua lipi zuri na lipi lilokuwa si vizuri, vipi tufanye. Na wenyewe sasa wanaelekezana na kuambizana, kufahamishana. Muhimu wanawake wa umoja, muwe wamoja tu, tukamatane, tushirikiane. Kama hatukukamatana hatupati kitu na hatuwi watu. Lakini kama nguvu zetu zitakuwa moja, kina mama, hakuna matatizo, tutaendelea tu, na ndio tumo tunaendelea. Kama hivi kina baba nao si wamoja, wao si walishirikiana nao wakakamatana kitu kimoja, ikawa kila kitu wao tu, kila kitu wao. Lakini sasa wamefika muda sasa hivi tunagawa, wao na sie 50 kwa 50.
Sasa kwa sababu kuna sheria hata ya viti katika bunge, katika kuna madiwani katika bunge, katika baraza la wawakilishi, kuna sheria kuwa lazima kuwe na wanawake. Kwa maana hiyo sasa hivi unaweza kusema ziada, kwa sababu wamekuwa kuna chama wenyewe kimetaka kwamba lazima wanawake washiriki katika hiyo. Lakini kwa wakati huo ilikuwa unajitolea mwenyewe kwa zile hamasa zako ulizonazo. Kwa hivyo nasema sasa hivi wamezidi, lakini hamasa zao sio kama za zamani. Za zamani zilizidi zaidi mara tatu, kwa sababu kulikuwa kama kuna mkutano wa hadhara Hakikisha mwanamke saa 2 ameshafika kwenye mkutano, kakaa kitako anasubiri. Lakini wanawake wa sasa hivi hawawezi, sababu anaitwa katika matawi na majimbo, wanakuwa wanachelewa kwenda. Lakini wakati huo ilizidi zaidi mara mbili. Uongozi kwa wanawake unaonekana sasa, kwa sababu wakati ule ilikuwa uongozi kidogo sana, kidogo sana kila sehemu, kwenye uwaziri wadogo, kwenye chama pia walikuwa kidogo. Kwa hivyo sasa hivi inaonekana ile nini yake imejitokeza sasa, kuonekana kwamba wanawake wanashiriki na wanawake wamo katika nafasi kubwa kubwa.
Kitu gani ambacho hivi sasa unakiona ambacho kilikuwa ni ndoto ya Bibi Titi Mohamed kipindi hiko?
Leo tunamuona Mama Samia ndo rais, vichwa vyetu vinakuwa vikubwa sana. Unaona katibu mkuu, nasikia katibu mkuu wa chama pia yuko mwanamke nasikia. Kwa hiyo tunasema wanawake lazima kwa vyovyote vile wajitahidi, wawe mbele sana, wawe mbele, kwa sababu inasemekana kwamba wanawake ni wengi duniani kuliko wanaume. Kwa maana hiyo kama wengi, basi tuoneshe kama tupo wengi.
Jambo la kushukuru, ile mahitajio yetu kwa maana sisi tuwe yamekuwa na ndio yalivyokuwa. Hata yeye aliwahi, alikuwa waziri, nakumbuka kama hivi, nisahau tu waziri yenyewe wizara gani, lakini hata na yeye aliwahi kuwa waziri. Na sisi tulikuwa tunasema tuna uwezo na sisi kama kwa mawaziri, kwa makatibu wakuu, kama kwa wakurugenzi, kwa katika mambo ya nje na kila kitu, ili mradi tunafundishwa, tunakuwa tunaweza. Sasa alhamdulillah yale masemo yake yamekuwa. Pamoja na si hapa, si pia tumepigania ili tupate, tuwasaidie waume zetu, watoto wetu wapate maisha mazuri, na sisi pia tuwe katika hali nzuri. Si hivi alhamdulillah tuko tunaendelea, kina mama sasa wazuri.
Sababu wakati ule tulikuwa sisi tunatafuta tupate yale maslahi, lakini wakati huu kwa vyovyote vile, pamoja na matatizo na nchi bado hatujafikia kwamba kama nchi za wenzetu huko, lakini kidogo afadhali. Kwa hivyo kiasi nao vijana waseme kwamba wakati huu wanataka kufanya kazi lakini kwa maslahi yao, lakini pia lazima wafanye kazi kwa maslahi ya nchi. Na labda wanawake sasa hivi wasioneane choyo, wasioneane choyo, kwa sababu unapomwona mwanamke kafika, lazima na wewe mwanamke mwenziwe umpe sapoti kubwa, uhakikishe pale alipo apande, asiwe tena kukaa katika meza tuseme tunaona wanaume watupu wamekaa, mwanamke unaambiwa yule mtu wa fulani. Lakini hii leo afadhali, leo tunamuona Mama Samia ndo rais.
Unazizungumzia vipi sasa serikali ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar hivi sasa?
Hali yetu tunakwenda nzuri. Dr. Hussein anaendeleza yale ambayo yalikuwa hayakumalizwa na yale ambayo kayasema atayafanya ndio anayafanya. Sasa binadamu si kama mimi nikasema nitashona kanzu ikawa hapo hapo tu unashona. Unataka ukatafute kitambaa, utafute mshoni, utafute vitu ambavyo vitakavyoweza kuishona ile nguo ukavaa ikakupendeza. Sasa Dr. Hussein anakwenda taratibu, anakwenda uzuri kwa mipango, hafanyi pupa akahajui nini anachokifanya, anafanya kwa kujua nini anafanya. Mama Samia naye wanasema tu kama mwanamke mwanamke, lakini anaongoza, anafanya. Kakaa naye marehemu Dr. Magufuli, kamuona, kamsikia, na yale ambayo kayabakisha hajayafanya anayatekeleza. Kwa hivyo hatuna kombo, tunakwenda sote sawa sawa. Huyu alivyopangiwa, alivyokuwa wamepanga pamoja na mwenziwe, hawakuwahi kumaliza. Sasa anayamaliza na anayaleta yale mengine ambayo aliyoona yatafaa kwa nchi yake.
Rais wa Jamhuri ya Muungano azidi kuongeza wanawake, na Rais wa Zanzibar vile vile azidi kuongeza wanawake. Hasa mna mwahala maalum, hasa unapomweka mwanamke unajua pata kwenda. Kwa hivyo ipo haja kubwa sasa Ya wanawake. Na wanawake wenyewe waamini kwamba hatuchaguliwi kwa sababu sisi wanawake. Tunachaguliwa kama wananchi. Haidhuru mwanamke na mwanamume, tumeumbwa, ndio Mwenyezi Mungu katuumba. Lakini lazima tusijitofautishe baina ya mwanamke na mwanamume. Kwa sababu kuna mambo mengine sio ya kubeba gunia. Ni mambo ya kukaa na wenzio na kupanga na kujua. Uwe na weledi na wenzio, uwe na kila kitu lazima kiwe ukifanye nawe kama binadamu.
Si vibaya Bibi Titi kumkumbuka rasmi, kwa sababu kiongozi wetu kina mama kaanza yeye na sisi tukaifata. Kwa hivyo mtu muhimu kwa upande wetu kina mama. Binadamu yoyote hanakuwa haongoki moja kwa moja. Kama kakosa kafanyaje, Mwenyezi Mungu ndo anajua, na wao wenyewe aliowakosea ndo wanajua. Lakini Bibi Titi kadiri ilivyo kiongozi wetu, katuamsha sie kina mama, katuamsha. Akija hapa kututembelea Unguja, tunakutana naye, tunazungumza naye, tunasema naye, anatushajiisha. Ndio ile ninakwambia tuwe wamoja. Kushajiishwa si kazi ndogo, na anakifanya, na uko bara nako ndo akifanya, akishajiisha kwa taka kina mama tuwe na si hivi. Alhamdulillah, kina mama leo tunaringa hivyo, alhamdulillah
Sana.
Na mtazamaji, bila shaka umesikia mengi na umejifunza mengi kutoka kwa mwanasiasa marehemu Bibi Titi Mohamed aliyezaliwa mwaka 1926 na kufariki mwaka 2000, na ni zaidi ya miaka 21 hatupo naye. Lakini tutakumbuka mengi kama ulivyoyasikia kutoka kwa Bi Khadija na Bi Salama, jinsi ambavyo alivyofanya naye kazi, jinsi ambavyo alivyohamasisha wanawake katika masuala mbalimbali yakiwemo elimu, katika masuala ya kisiasa, na mpaka hivi sasa tunaona wanawake wapo katika ngazi mbalimbali katika siasa, katika uongozi wa serikali, katika taasisi binafsi na vile vile katika biashara unawakuta. Mimi ni Fatuma Matulanga, mpaka wakati mwingine.